Teacher ambaye alikuwa Kongoi. Karibu Honorable Teacher MP Kuresoi South, karibu. Women Rep Liza Chelule, karibu. Sasa mimi niko na jambo moja tu. Unajua kwa Kikalenjin huwa tunasema mahali ndovu ikikanyanga watu hushiba. Unajua hiyo miguu, hiyo kwato chake ni kubwa. Sasa tunakunywa maji mpaka kesho. I'm requesting Honorable Opiyo Wandayi, hii shule imekwama. It was supposed to be in grade 5. Nilianzisha hii shule, lakini kwa sababu ya no infrastructure, madarasa, tumekwamisha. Ikifika tu grade 4 inakuja shule yangu na wanafunzi ni wengi. So kwa sababu kazi mimi najua kazi yenye ilikuwa inakuleta ni mambo ya stima, lakini punda amekanyanga chini. Angalau ninaomba kwa heshima, mimi naitwa James Maritim, madarasa mawili hapa tu, madarasa. Mimi najua Mutai atafanya ingine, lakini kwa yeye ni yeye iwe, alafu tutaandika jina lake Honorable Opiyo Wandayi kwa ile madarasa. Unajua next year I will be hosting grade 9 na sina darasa. Mheshimiwa, ni nani? Ni nani? Sijui ni Opiyo au ni Mutai atanisaidia. Hebu chagueni, asanteni.
Asai kora Kipkoech nikan agenge. Kipkoech! Karibu. Kongoi kabisa Dr. Lewene, dakika moja.
Nikirudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, the Honorable Minister for Energy and Petroleum, the Honorable Opiyo Wandayi, the Honorable MPs, Honorable Alfred Mutai, the Honorable the teacher, Mr. Tonui. Karibu tena. We know you used to be around here. Hata ukazunguka ukafanya harambee mingi huku, tunakumbuka wewe. The Honorable Liza Chelule, karibuni sana. Just to get straight to the point, Bwana Songo, please. Unajua hata ni wewe ulikuja na ripoti, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Ulisema hii barabara inakuja kuundwa. Alafu mi tu nashukuru tulipata hiyo ripoti. Tulikuwa huko Cheptitoi, ilikuwa kwa Karani, si ndio? Tulipata ripoti kutoka kwako, tumepata hata kutoka kwa kina Ambrose. Tunataka kushukuru sababu tumeumia huku kwa muda. Hospitali yetu ni pande hii. Kusafiri tunaenda hivi, tunazunguka, tunaenda hivi, watu wanaumia kweli. Hata jana nimeshuka Chepseon usiku, asubuhi kuamkia siku ya leo. Nimeletwa na pikipiki, huyo jamaa aliniambia alibeba mama karibu ajifungue, amejifungulia hapo town tu Kericho. Sasa ingekuwa barabara ni mzuri, ingesaidia. Tunaomba hii barabara tusaidie. Kigenderech orani mheshimiwa, ako ingen. Oret ko sawa. Otherwise tunakushukuru, tumekupea kura kama MP wetu. Umekuja leo na the teacher. Umekuja na waziri. Mara ya kwanza waziri akanyage hii area. Sijui ni pande gani, labda tangu ile wakati ya amani huko Kuresoi, lakini hakuna mwenye amewahi kanyaga hapa. Bwana Opiyo Wandayi, you are the first and I don't know who will be the next or when next you will be coming here. Lakini utuangalie, na kama kuna mazuri unaweza tuachia huku. Naona umeshamulika tik na umeingia kwa kishindo. Kama unaweza ongeza kusambaza stima, tunakuombea, tunashukuru. Na kama tena, unajua hii shule, teacher ameamka, atatuonyesha ofisi yake. Ofisi yake ni direction, lakini sio hapo ndani. Sababu watoto wanasomea hapo, saa ingine ni kitchen. Saa ingine wanafanya ofisi hapa kwa veranda. Mpango wa hii shule, kuna one classroom huko, ingine inapiga kona hivi, ingine inapiga hivi. Sababu nimeona nyinyi leo ni wengi, hata tukianzia the teacher unaweza angushia sisi class moja. Honorable Liza Chelule, angushia sisi moja hata mbili. Sisi ni wachanga sana hapa. It is just only three classrooms and two temporary ones. The Honorable Opiyo Wandayi, kama unaweza mulika hii plan itokezee hata an additional one or two classrooms, Tunashukuru zaidi. Yes. Otherwise, hatuna maneno mengi, tunawaombea, tunawashukuru. Karibuni.
Asante. Tuende usalimie William Samoei Ruto, president wetu. Kipkoech. Kongoi kabisa. Sasa ninapea sasa kijana wetu mmoja hapa ambaye anaitwa Amos, na nafikiri unamwona pia jinsi alivyo. Ataongea kwa dakika moja. Amos.
Okay. Honorable CS. Honorable CS Energy, Honorable Opiyo Wandayi, Women Rep, Nakuru County, Liza Chelule, Area MP Kuresoi North and Kuresoi South, Bwana Alfred Mutai Tanui, distinguished guest, good afternoon. Okay, mine, I'm so grateful. I was born some years back, I school here, and electricity to us, it was a dream. It was a dream. Where children, we never thought one day we will have an electricity in this place. So we are very grateful, Honorable Mutai and the national government for this project. Secondly, on behalf of youth, we have several issues which I'll not talk today. We will address on another forum. And lastly, I'm a mathematics and computer science graduate, and I'm requesting a team. I've seen a team from Kenya Power, I've seen a team from EREC, and Honorable MP, I'm requesting if you can give me an opportunity. Otherwise, I don't have much.
Asante. Ni jina ingine moja. Alafu utaenda kwa registrar uende uongezewe kwa ID. Sasa utakuwa tunakuita Mheshimiwa Opiyo Kipkoech Wandayi. Amu kakoech emet anan nenye. So Alice, dakika moja.
Mie kora en lang'atut neu ni kemwochin Jehova nenyonet kongoi. Kongoi en chitugul nekaityech arorwoninyonet. Moe koberurok Jehova. Chi age tugul nekaityech ireu ko itagat. Kongoi kora Mheshimiwa Mutai. Kimwoe kongoi kabisa en toek chekarimutwech kobwa arorwoninyonet. Kongoi Mheshimiwa nebo Kuresoi South. Itagat kabisa. Itagat nebo iman, kasi mi komie en yon imiten. Bwana Opiyo Kipkoech. Kakekurenin ra Kipkoech. Itagat Kipkoech en koroninyonet amun koriibwech tuguk chemiachen. Kimwoun kongoi kabisa amun koisomwech Ruto kolal ak echek stimet. Tom kot kekere, tam ketobendoi kityo. Lakini kongoi amun kakoit ra korikyok. Kamulikan korikyok, kakolili. Kiboiboi nebo iman en arorwet. Itagat. Kora ko Liza, mwachin chepyosok nebo iman. Mwachin chepyosok nebo iman. Akot inyon ing'ololchi buch ak imwoe ot ele ikoldoi isakek anan ile imindoi nderemiat en kong'ung. Ibwat kinomi ak Chebo ele kikikonin ng'echeret en Kibara. Kekonin ng'echeret en Kibara ak kele ak kesir chepyoset nebo kutit. Kikwamech Chemo nebo iman. Kikwamech Chemo nebo iman. Kikose teinyon ak ikatech buch. Makimoe kiy, eut kityo. Ak iyoun ot isakiat ak iam en korikyok. Itagat Mheshimiwa Mutai. Kongoi kabisa. Amun kit nekikemwowech kowendi kosuldo. Amwamwoun komie. Kikemwowech kabisa isome ng'echeret. Ilenchech okonon ng'echerani kwou kit nou. Okot ane ko kiabu kot nebo biik cheterter. Kingen kele kokokimitin Kiptayat sikekimekitun ak echek. Kongoi kabisa. Kakeker kakolili korikyok kikosekei nebo kwong'ut. Kit neisibu kimoche orani. Mautie kit nekikemwa. Kimoche orani komanda. Kou ele kikemwowech ko kiobwan ak Chebo oyobu orani. Obwan any olelonu kimie Kipchula kabisa kiriprip kimakwamani karit. Konyo Chebo kolein dereba mamoe karit. Nobun keldo. Konyo kotilyon ikereru kwenet, kimoche kokerer oret kwenet. Kimoche iiku murenik weritab nyikanet. Kimoche kabisa kesoiwok ak toekwok. Sikoberurok Jehova ak kotuchok en kureretab asista. Orani nyonet ngimut itamonet ko ngochut ko en oret ko tabu komi belek. Kimoche osoitewech. Kimoche osoitewech. Kit neisibu komi lagok chekikose tokikochi ot kibarua Kotemwatwech keringonichon. Siniitu inyeiripripe ko kokoripripitu. Mi lagok chekisomoso chekose tos oitechinewech kandoichu chok. Kikosekei amun o biikab kutit Lisa ak Mutai, kongoi. So okotwech Arap Ruto ak okotwech Baba en olimbo barak.
Asante.
So asante. Kwanza nataka rudisha niambie Mungu asante kwa siku ya leo, sababu amefanya mazuri wa siku ya leo. Kwa hivyo napokea wageni kutoka kaunti ya Nakuru, unakaribishwa hapa Arorwet. Karibuni minister wetu Wandayi na Mutai mbunge wetu, karibuni. Siku ya leo, mimi nafikiri siku ya leo ni siku ya furaha. The teacher, karibu, na wageni wengine, hata ofisi yetu ya serikali, karibuni kwa siku ya leo. Mimi nafikiri leo tutakuwa na mashuhuri. Yale tutapata leo itakuwa kitu kubwa sana. Kwa hivyo karibuni wageni wetu wote na wale wote wa kijiji wote, karibuni. Hata wazee wa kijiji, mimi nafikiri mnakuwa hapa, lakini isipokuwa masaa inaenda, sijui mtasimama kidogo. Wazee wasimame tu mahali wako, mahali wako wazee, wazee wa kijiji kama wako. Sasa naomba waziri wetu, tunaomba, unajua wazee wa mitaa vile wako. Kwa hivyo mimi nafikiri baadaye muone wazee wa mitaa wako na kazi kubwa sana kwa village, wako na kazi. Kwa hivyo mimi narudisha asante kwa stima, tumepata stima. Kwa hivyo tunasema asante. Sasa ile kitu tunahitaji, barabara tena sio mzuri. Tunaomba barabara muangalilie ili hata sisi tutoke tuende Nakuru ama Kericho. Kwa hivyo sitasema mengi, nitasema asante. Karibuni tena.
Ketupcho ak chicho kerwan ak okwek. Sijasema kitu, nimesema wewe umekunywa uji mzuri. Haya, asante.
Sawa ndugu yangu, mupigieni makofi gaki. Hey, habari yenu, niinulieni mkono hivi. Habari ya leo? Watu wa Kuresoi North, habari yenu? Mumesalimiwa na Mogaka bwana Nyasukuta. Mmesalimika? Mmesalimiwa na Mama Kayai, mmesalimika? Mmesalimiwa na Chemasunde, mmesalimika? Hao si tunakuwa nao pale kwa Bitimbi kila Jumatatu saa 1:30. Sasa mmepata stima, mtakuwa mnaona. Si ni kweli? Jipigieni makofi watu hapa tafadhali.